Hiyo ni siku nyingine tena, siku ambayo nashindwa kuielezea nianzie wapi, lakini wacha nianzie hapo hapo. Siku fulani amazing, siku fulani ambayo watu tuko na vibe, siku fulani ambayo Fety Media tumeona ni siku ya ajabu sana kwetu kutokana tu na the way ilivyokaa. Imekuwa ni siku fulani ya bahati bahati sana, sijui kwa upande wako imekaa kaa vipi, lakini kwa upande wetu sisi imekaa hivyo. Natoka morning mpaka mida hii hapa tunaona kuna baadhi ya vitu vinakwenda yani vizuri kabisa. So ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana. Kwanza kabisa kwa uhai huu ambao ametupatia, tuko wazima, tumekula, tuna amani, tuna enjoy yani everything, everything good kwa upande wetu sisi. Kwa upande wako wewe ni vipi? Tuambie kwenye comment hapo, tupitie tujue na kwamba siku hii ya leo kwako imekaa kaa vipi bana. Wacha nikumbushe jambo la muhimu la msingi la kulifanya ili kuwa mdau kindakindaki haswa wa Fety Media, kusubscribe, turn on notification, then tuma link, share link kwa marafiki zako wawili watatu wapate kujoin Fety Media ili mradi tupate kuwa pamoja katika media hii ya Fety Media, kwa sababu kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalieni kwa siku hii ya leo, na to wish au what we don't want wewe ukose chochote ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Tuwe pamoja kuanzia saa hii hapa mpaka tamati, ili mradi tu upate kile kitu roho inapenda. Hivi ushaisikiaga hiyo kauli wapi? Upate kitu roho yani roho yenyewe inapenda. That's why Fety Media tumekuletea big news kutoka hapa nchini Tanzania, lakini to the world wide. Nikizungumza hivi utakuwa ushanipata, mshanielewa hivyo bwana. Lakini mimi nikumbushe Fety Media tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine kadha wa kadha. Tuwe pamoja mpaka tamati. As you see on your screen, huyo ni msanii kutoka hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz, Chibu, Nasib, Zombi na Nasibu na majina mengine mengi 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 sana. Nimechanganya kidogo nikamwita Zombi, kumbe Zombi ni producer S2Kizzy. Umeona sometimes wanakuambia kuteleza si kuanguka, so nilikuwa nimeteleza kidogo. Bana, msanii huyu amekuja kuvunja rekodi kubwa katika mtandao wa Spotify. Katika mtandao wa nini? Spotify. Ni mtandao ambao wabongo bongo wengi sana ni ngumu kuwakuta wakiutumia. Kwanza kabisa kutokana na lifestyle ya bongo ambao tumejiwekea sisi kwamba yani si vitu vya applications za kukaa kwanza kutumia kulipa hela inakuwa ni ngumu sana kwa sisi kutumia. That's why tunakuwa tunasubiri tu, tunaenda Google, tuna search mangoma, tuna download, iishie hivyo. Lakini kwenda kuwa na ma Spotify huko imekuwa ni ngumu ngumu sana. So ni mtandao fulani ambao wabongo hatujauchukulia ile serious sana, lakini ni mtandao ambao una pesa na ni mtandao ambao wasanii wanajinyakulia mafweza huko. Bana, msanii huyu amevunja rekodi baada ya kufikisha streams milioni 6 ya ngoma ya Komasava. Lakini licha ya Komasava pia ngoma yao ya kwanza ile ambayo ilikuwa featuring na huyu msanii ambaye ameimba naye Komasava kutoka South Africa, Chley, ngoma ya Shu na yenyewe izidi kutikisa kufikisha streams elfu stream wanakuambia stream 60,000. Stream 90,000. 90,000 sio 60,000 bwana, ni 90,000 huko. Streams wanazidi kupanda kila siku kutoka mtandao huo wa Spotify. Na sisi tuko na si mbaya, tukaja mbele yako kwako tukashare wewe kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Na kama unavyojua bana, msanii huyu kwa sasa hayuko nchini, tunaona yuko nje huko. Tulikuwa tunaona posti posti yuko Faransa na nini, lakini mwisho wa siku tunakutana naye akazidi kuipush ngoma yake na moja nyingine kwa baadhi ya artists, baadhi ya watu wa nchi ambazo huwa anatembelea, so anakuwa ana record challenge akiwa na watu kama hao, then anazidi kufanya ile mbinu za kutaka ngoma yake ipate kusikika zaidi, kwa sababu nimeona ni msanii ambaye anatumia nguvu kubwa sana kupushi muziki wake. Sasa amekuwa ni mtu wa kupata mafanikio kila siku, tofauti na wasanii wale ambao huwa wanakaa tu wanasubiri watu au machawa ndo wapigie promo. Lakini Diamond Platnumz tunaona ndio machawa nao, lakini naye huwa anapenda kujipigia promo bila kutegemea mtu. That's why unakuta muziki wako unakuwa kila siku, unapendwa kila siku na wazidi kupata more fans kila siku sehemu tofauti tofauti. Lakini licha ya hiyo tulipata kumuona Paul Pogba, huyu ni mchezaji wa huko Uingereza, nafikiri kwa Man U, Man United. Ni miongoni mwa timu kubwa sana ulimwenguni. So tuliona pia naye Pogba akiwa na show love, akiwa anacheza ngoma ya Komasava na watu wengine mashuhuri wengi wengi sana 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 ambao walikuwa wakionyesha the way waliokuwa wamepokea Komasava katika maeneo mbalimbali ambayo wanakuwa wanatokea. Watu wengi wamekaa kujiuliza hivi, kwa nini hii goma limeenda kiasi hiki, afu ukiangalia kibongobongo ni ngoma fulani ambayo limeenda, lakini si kwa ukubwa ule ambao watu walikuwa wanategemea kwamba litafika katika nchi fulani ambazo watu hawakutegemea hata kumuona Paul Pogba akiwa anacheza hiyo ngoma na wasanii wengine wakubwa wakubwa kutoka Mali na sehemu zingine ulimwenguni kwamba wakicheza goma hilo. Lakini mwisho wa siku ni ujumbe mzima ambao uko mule ndani. Kama unavyojua bwana, Bongo muziki yetu wa zamani ilikuwa na ujumbe sana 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 sana. Ndio maana tunaona mpaka leo nasema nyimbo za zamani tofauti na sasa hivi. Zamani walikuwa wanajua kuimba, lakini wasanii wa sasa hivi hawajui kuimba, matusi tu hivi na vile, mambo mengi, hawajui ku create vitu, sasa wanakuwa wanatukana tukana tu, umeona. Lakini mwisho wa siku sasa hivi tumeona watu wanazidi huo muziki ambao watu wanauzoea kwamba ni muziki ambao hauna faida, muziki ambao haukai muda mrefu, ni muziki ambao una trend mara moja na kupotea, ndio muziki ambao unazidi kuwakilisha au kutuwakilisha zaidi ulimwenguni kutokana tu ili goma bwana, ukilifuatilia ukilisikiliza lyrics zake ni swala zima la salamu na salamu za tofauti tofauti. Kuna salamu ya Kiarabu humu, kuna salamu ya Kichina, kuna salamu ya Kihindi, kuna salamu sio ya Kijapani, kuna salamu ya Faransa, kuna yani every kind of greetings ziko humo ndani. That's why unakuta hii ngoma imepokelewa kwa ukubwa sana nje, kutokana na hao wanajiona okay, mbona kama wametuimbia sisi, iko Masafa. Ukienda Ufaransa wapi, nchi ambazo zinazungumza Kifaransa, unaona oh, hii ngoma mbona kama ya kwetu. Lakini pia ukienda China ni hao na wenyewe wanafurahia, ukienda India na Masa, yani ukienda Uarabuni asalamu alaykum na vitu vingine kama hivyo. Sasa unakuta ngoma imezidi kwenda viral na inazidi kwenda viral kutokana na nini? Muitikio wa watu kuipokea kutokana na ule ujumbe ambao uko mle ndani. Hajaimba sana kama nyimbo zake hizo zingine ambazo huwa anaimba, lakini hii ngoma imekuwa ni tofauti. Hajaimba sana, kapita kidogo tu. Na ukiangalia most of the people ambao wamefuatia hii ngoma kutoka siku inatoka mpaka leo, point yao kubwa nakwambia Diamond anajua kucheza na akili za watu. Lakini acha nikumbushe tu kwamba katika swala fulani la kushirikiana watu wawili watatu, huwa hakuna kitu ambacho kinaharibika hapo. So tuendelee kumpa pongezi Diamond Platnumz, lakini nje ya kumpa pongezi msanii Diamond Platnumz, ikumbukwe ndani ya hiyo ngoma kuna mwanadada kutoka pale South Africa, Cherelle, na ukiangalia ni mara yao ya pili kufanya ngoma, na kiukweli imezidi kuthibitisha kwamba chemistry yao kati ya yeye na Cherelle ni chemistry ambayo iko vizuri. Sasa wakishirikiana katika ngoma yote, ngoma linapendwa, ngoma inaenda mjini na watu wanabeng nalo. Ukizungumzia na ile Shuna yenyewe ilitikisa kwa ukubwa sana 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 sana, ukiangalia ndani kwa Diamond pamoja na Cherelle. So this Komasa hapa tunaona kuna msanii pia mwingine ameongezeka mule ambao wako wasanii watatu, Diamond Platnumz, Cherelle na huyo msanii mwingine, which is very nice, very good kwa Watanzania kujifunza kupitia msanii huyu Diamond Platnumz kuendelea kufanya makolabo na watu wengine kadha wa kadha kwa ajili ya kufanya.